Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, on behalf of NUSRA Vocational Training na IQRA Foundation, tuna furaha kuwajulisha na kuwaalika mwaliko wa kihistoria kwa mara nyingine tena. Kesho inshallah tutakuwa na training kutoka kwa kampuni ya Technical Trading Corporation ya water pumps, namna ya kujua kuhusu water pumps technology. Na hii training ni ya kipekee na ni bahati kubwa sana kampuni kujitolea kushirikiana nasi kufundisha yoyote yule ambaye tunawalika. Wewe ni plumber ama una deal na mambo ya visima, ukijua mambo ya pumps ni inakuhusu wewe, basi jua umealikwa kesho. Tunawalika kesho tarehe 7 mwezi wa 3 2024, muje Nidhamia Hall mupate kusoma kuanzia asubuhi kuhusu water pumps. Hii ni historic na ni nafasi adhim. Submersive pumps hizi zinaharibika na kuzitengeza huwa ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo maplumbers ambao mwataka kujiongeza elimu kwa upande huo mwalikwa, watu wa visima wanaofanya khairati mwalikwa, na wale wengine ambao kwamba wana interest kwenye haya mambo tunawalika. Na pia tunawajulisha timu hii yetu itakuweko hapo,
Nafurahi sana ya kwamba kesho tunaenda kusomea mambo ya pipe, mambo na plumber, ambayo itakayofanyika Nidhamia Hall, ambayo hiyo imesimamiwa na watu wa Technical Trading Corporation, ambayo tutajiandaa kesho kwenda huko Nidhamia Hall. Kwa hivyo nyote twawalika wale ambao ni mafundi tayari wa plumber wanataka kuongeza ujuzi, kwa hivyo tunawakaribisha, njooni kesho Nidhamia Hall. Asanteni sana, Mungu awabariki.
na timu hii yetu sasa hivi imeiva. Domestic appliance wako sawa, akina dada alhamdulillah, na mambo ya pasi, mambo ya blenders, kama tulivyoingia tukasema tutasomesha, basi vijana wamesoma, wako sawa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
La kwanza ningependa kuuliza, ulikuwa unatarajia program kama hii miezi mitatu ama minne iliyopita?
Ndio. Kwa kweli sikutarajia, na ilipofika tumefurahi sana sana.
Umefurahi sana.
Ndio.
Kipi zaidi kilichokufurahisha?
Mimi kilichonifurahisha ni kwamba hii course mwanzo ni short course ya kwamba kila mtu anaweza kupata fursa ya kuja hapa.
Pili, nakuuliza, je, tumetimiza yale tulikuwa tukiyatangaza kwa kuwa vijana tuwasomesha intensive training kwa maoni yako?
Maoni yangu kwa yule ambaye alikuwa amesikia alidhani labda ni urongo, lakini kusema kweli sisi ambao tumefika hapa na tumejionea kwamba ni ukweli, ukweli mtupu, manake tumejifundisha mengi mambo na pasi na hivi karibuni tutajifundisha blender, pasi, kila kitu electrical tumeweka sawa na alhamdulillah tuko sawa.
Inshallah tutaendelea zaidi.
Nasomea mambo ya wiring. Hasa nilichojua zaidi ni pasi. Kwanza wa kutengeneza pasi unafungua head plug, halafu unapima fuse kama iko sawa, halafu unapima kila kitu pale ndani. Kama kuna vitu ambavyo viliharibika unaweza kununua thermostat. Kama iliharibika unaweza kununua, kuna zile za internal na za external.
Naam, mbele yenu ni Abdul Aziz Muhammad Othman kutoka Malindi, nikiwa na ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, vipenzi vyangu tuliokuweko pamoja katika hii ni IQRA Youth Foundation na NUSRA ambao iko hapa Malindi Simba, tukizidi kunufaika na kufaidika na hii progress ya mambo kama haya ya mambo ya umeme na refrigeration, na insha Allah twaona matokeo yanaanza kuonekana, nuru inaanza kufunguka kwetu. Mimi kwa binafsi niko msikitini na sasa naweza kujisaidia vitu vidogo vya msikiti vikiharibika, upande wa taa, upande wa fans na mambo mengine.
Tuseme kama umeweka tuseme ya taa hii double pole ya kuangalia namba kama hii ya 5 ya socket ya 32 ya 16 ama 10 ya hizi bulb lock hizi. Sasa hii ni breaker ya double pole ambayo ya na hizi ni za hizi taa.
Na kila mtu ana lengo lake, kila mtu ana matarajio yake. Insha Allah twatarajia tukimaliza hapa takuwa tuko mafundi wazuri Wa kuweza kunufaika sisi na kuwanufaisha ndugu zetu waliokuweko mitaani inshallah. Sasa hivi katika vyombo tuliofundishwa na ambao tumeanza kuelewa ni mojawapo ni pasi na wall fans na ceiling fans na hizi vitu vya coils vingine, na inshallah tuendelea na refrigeration tumeanza, na inshallah tutarajia tutafika pia mbali inshallah.
Tunaanza na fuse.
Tunaanza na fuse next.
Fuse iko sawa?
Fuse iko sawa.
Fuse iko sawa.
Changamoto ile kuweko hapa ni katika upande wa vifaa vya kutengenezea, pengine mimi na binafsi na wanafunzi wenzangu hatuna uwezo zaidi wa kukamilisha vifaa kama zile. Kwa ujumla sizungumzii kibinafsi kwa sababu tuko ndugu wengi, zote hapa ni ndugu. Nawaambia wadhamini waliokuweko inshallah watutembelee, wayaone haya mambo yanavyoendelea kila siku, na waangalie pale ambapo sisi tuna upungufu kwa janibu zote za kimalipo, pengine za vifaa, na pengine kuna sehemu mtu ataka kuajiriwa hana njia, wao pia waweza kutupa nafasi, bana wewe utakuja, sisi tutakuweka hapa, utatuangalia mambo ya. Kuna workshops pia tutaka tufunguliwe inshallah. Mkiwa karibu na sisi wadhamini, tutazidi kuelekezana na mtajionea kwa macho yenu inshallah.
Nikuulize swali moja la technical.
Ndio.
Katika vifaa vyote kuna kitu chaitwa circuit.
Ndio.
Vifaa vyote vinavyotumia umeme kuna kitu chaitwa electric circuit.
Circuit. Ndio.
Hebu tujibu hiyo electric circuit ina compose of vitu gani na gani?
Hiyo circuit na comprise of four things ambavyo kila electrician lazima avijue.
Okay. Ehe.
Ya kwanza kuna itwaje, kuna source pale moto unapotoka, alafu pale inapopitia ambao ndo conductor, alafu kuna pale ambapo sasa ndo yenye kukontroliwa ni control ama switch, alafu pale inapofika sasa ima ni feni, chochote kile tunaita load.
Ehe. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vitu vinne kama hivyo lazima kila electrician avijue.
Thank you.
Ndio.
Oh, hapo umeniridhisha na nimefurahi.
Asante sana.
Congratulations. Na kwa wale ambao wanaona 3 months ago hakufikiria, but now he's talking technical terms.
Shukran sana.
We are not joking, we are very serious. Na wale ambao hawajafika, nafasi ndio hii.
Naam.
Wazidi kuelezea wenzako.
Naam, kwa yule ambaye basi bado hajapata fursa hii ya kuja kujifundisha hapa MEDA, na tumeambiwa kuna mambo mengi ambayo yanapatikana hapa. Kuna domestic appliances ikiwemo pasi, blender, washing machine, rice refrigeration na kila kitu, electrical appliances utazipata hapa upande wa MEDA.
Refrigeration.
Na MEDA kumbuka, inashirikiana na NUSRA na IQRA. IQRA inapatikana Mombasa, lakini wamejitolea kwa moyo wao wote kuja hapa MEDA kuweza kushirikiana ili kuhakikisha kwamba kijana yote pale nje anaweza kujipatia mafundisho haya ambayo hawezi kupatikana mahala kokote kule. Kwa hivyo unangoja nini? Unasubiri nini? Fursa hii adhimu usikose. Njoo hapa MEDA ili uweze kujipatia ufundi huu wa haraka. Shukran.
Na tarehe 24 tutakuwa na graduation, lakini kabla hiyo tarehe 24, 23 tutawaita hawa vijana, tutakuwa tayari muwaletea appliances zozote ambazo mnazotaka zinazohusiana na umeme, watawatengezea free of charge. Hizi events zote ni historic. Alhamdulillah, Malindi inapanuka, vijana wanapanuka na interest inakuwa ni kubwa. Tunataka tushirikiane na nyinyi na all relevant stakeholders wanaotaka khairi hii for the first time kuweza kujua namna ya kutengeza water pumps. Pia kualikwa nyote mulete vifaa vya umeme mutengezewe. Haya ni mambo ya kihistoria na ni makubwa inayopitia MEDA Foundation na pia kupitia IQRA Foundation. Kwa hivyo tuunge mkono mambo mazuri kama haya. Haya mambo hayatokei siku zote, na yakitokea tuyapatie kipaumbele. Kwa hivyo kesho inshallah the confirmation muingie ili mpate kufaidika. Kwa mengi au machache nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.